Hakuna kiumbe yoyote ambaye ameshawahi kuona jezi nzuri katika maisha yake kama hii ambayo tunakwenda kuivaa safari hii. Na kama mtu ana moyo mdogo kwa uzuri wa jezi zetu, anaweza akaiona akazimia. Mmeguna eh? Jezi ya safari hii ndugu zanguni ina ubaya ubwela mwingi kweli kweli. Ni jezi kali vibaya mno. Jayrutty amefanya kufuru ya hatari kwenye hiyo jezi. Diadora mwenyewe alikuwa haamini kama hii jezi inakwenda Afrika. Jezi ya kiwango cha hali ya juu mno. Ndugu zanguni wana Simba, kila mtu aandae 45,000 yake kwa ajili ya kumiliki hii jezi. Na jezi itazinduliwa usiku, yani around saa 2, saa 3, saa 1 hivi jezi itakuwa imeshazinduliwa. Yani inatakiwa tukiamka asubuhi ya tarehe 27, wewe upo ndani ya jezi yako mpya unapita nayo mtaani. Ndugu zangu waandishi wa habari, mnakosa vitu vingi sana kwa kujifanya mko neutral. Kwamba nyinyi hamwezi kuvaa jezi za club, mnakosa vitu vingi mno. Nawaambia, vaeni jezi ya Simba, mtanishukuru. La mwisho ni ambao nilisahau, kwenye usiku wetu wa Superdome pale Masaki tutakuwa na matukio mengi as I mentioned, lakini tutakwenda kuipata historia ya Simba Sports Club ya mwaka 1979, na tumemchukua gwiji la habari Mzee Tido Mhando kwa ajili ya kuja kutusimulia nini kilitokea, kitu gani kilikuwepo mwaka 1979, yeye akiwa mwandishi mdogo kama ninyi hivi, Simba Sports Club ikicheza mechi na Mufulira Wanderers, tukafa goli 4 shamba la bibi, uwanja Uhuru, tukaenda Zambia tukapindua matokeo, tukampiga mtu bao 5-0. Historia hiyo kuanzia mechi ya hapa nyumbani ambayo Tido Mhando ndio alikuwa Baraka Mpenja wa hiyo mechi, yani alikuwa commentator. Alikuwa commentator wa hiyo mechi kupitia Radio Tanzania mpaka mechi ya mwisho. Takwenda kuipata hiyo historia pale ukumbini, na tunafanya hivi kwa ajili ya kuwarithisha nyinyi vijana wadogo mambo makubwa ambayo Simba Sports Club amewahi kuyafanya hapa barani Afrika. Kwa hiyo kutakuwa kuna hiyo hadithi ikihadithiwa pale ukumbini kwa ajili ya kuwaburudisha wana Simba Sports Club.